Na basi tukiingia kwenye taarifa tofauti ni kwamba maoni bado yamegawanyika kuhusu shinikizo la sasa la marekebisho ya katiba, huku baadhi ya viongozi wakitishia sasa kuachana kabisa na mpango huo. Naibu wa Rais William Ruto anasema haoni haja ya mashindano kuhusu marekebisho ya katiba. Ruto amedumisha kwamba atakubali tu kuhusishwa kwenye mjadala ambao utawapa WaKenya mfumo wa sheria unaojumuisha wote. Uamuzi wa Ruto ukijiri wakati ambapo wale wanaoshinikiza marekebisho ya katiba wanasisitiza kwamba kura ya maamuzi haitakuwa na manufaa pasipo kuwa WaKenya fursa ya kupiga kura ya ndio au la.
Huku Wakenya wakianza wiki mpya, wanasiasa wangali wamegawanyika kuhusu kura ya maoni ilivyopendekezwa. Naibu wa Rais William Ruto akisema hana nia ya kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha marekebisho ya katiba. Akizungumza katika kanisa la Jesus is Alive Ministry leo eneo bunge la Starehe hapa jijini Nairobi, naibu wa rais alisema kwamba Wakenya wanapaswa kupewa nafasi ya kujiamulia wenyewe, kwani wanajua kinachowastahili.
Don't dare us to a contest or to a competition. We are not interested. We are interested in the merit of the good we want in our constitution. We want a good constitution. We want a progressive constitution. We are not interested in a contest.
Msimamo wa naibu wa rais kuhusu mapendekezo mabadiliko ya katiba umekuwa ukishutumiwa na upande wa viongozi wanaunga mkono mchakato huo wa mabadiliko ya katiba.
Kama yale tunasema ni ya muhimu, tukubaliane ndio Wakenya wote watembee pamoja. That's what we are saying. Tunaelewana jameni? Mashindano tunajua tunaweza kushindana, lakini hatutaki kushindana kwa mambo ya katiba.
That which you consider to be wrong, you put a no. Ukiangalia vile wanaendesha hii process, wanajua mwananchi akipewa nafasi atakataa mambo mingi ambayo iko pale ndani. That's why even this last week wamepatiana vitabu ya signatures but not copies of BBI. Mmejiuliza ni kwa nini?
Wao wanataka tuseme yes na no in a collective way so that zile mbaya ziko ndani useme yes, zile mzuri ziko ndani pengine useme no. And we are telling them we want multiple questions. We decide what we want to change and what not to change.
Sasa wanatuambia the train has left the station and they no longer have the time, the desire and the need to listen to millions of Kenya. Na tunawaambia waende pole pole.
When people who do not know mlango ya kanisa na mlango ya butchery tofauti, when they invite you to a contest that is meaningless, please refuse the invitation. Let the wisdom guide you to refuse that invitation. Mimi nilikuwa nasema tufanye hii BBI tukifanya uchaguzi. But kama kumaliza hii maneno itatufanya tufocus katika hiyo safari ya mbele, I am ready na tuko tayari.
Katibu mkuu wa muungano wa chama cha wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli ameitaka jamii ya Mulembe kuunga mkono mchakato wa BBI na kuungana kama jamii hiyo.
Wakitaka ile mambo ya Mheshimiwa Mboko Miremba amesema tuwe na parliamentary party ndani ya bunge, ni lazima wavunje hiyo kitu inaitwa Ford Kenya. ANC wawe na chama kimoja, na Wetangula akubali Musalia ni ndugu yake mkubwa aongoze hiyo, tuwe na party moja ya watu wa Western.
Tukija pamoja as a region and when we speak with one voice, tutasikika mbali.
Hatuna password, wewe tuletee hiyo password, kwa sababu inaonekana labda hatuna, lakini yeye anajua pahali inapatikana. Kwa hivyo yeye ana jukumu kubwa alete hiyo password.
Huku makao ya BBI yakitangaza kukusanywa kwa zaidi ya sahihi milioni 5, macho sasa yanaelekezwa kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC kubaini angalau sahihi milioni 1. Ikiwa tume hiyo itabainisha kuwa mswada huo wa marekebisho umetimiza kanuni za kikatiba, basi utawasilishwa kwenye mabunge 47 ya kaunti ili kupigiwa kura. Ikiwa utaidhinishwa na mabunge ya kaunti, mswada huo utawasilishwa mbele ya bunge la kitaifa, na ikiwa bunge la taifa kwa upande wake litaupitisha mswada huo, basi bila shaka kura ya maoni itaandaliwa ili kupigiwa kura na wananchi.
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.